Na changamoto kwamba hautokuja kukutana nazo, hapana, ila wokovu unakuwezesha kuzishinda changamoto. Amina. Unapookoka sio kwamba wewe kwamba umezihepa changamoto kwamba kwenye hii dunia hutokuja kukutana na changamoto, hapana. Changamoto utakutana nazo, ila wokovu unakuwezesha kuzishinda changamoto. Na leo tutakwenda kutizama, tutaanza kutizama kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 37. Warumi 8 mstari ule wa 37, Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini katika mambo hayo yote, Bwana Yesu asifiwe. Anaposema katika hayo mambo yote, anazungumzia katika changamoto. Katika mambo hayo yote, ni kweli tumeokoka, lakini hayo mambo yote yapo. Ni kweli tunanena kwa lugha, lakini hayo mambo yote yapo. Amina. Anazungumzia changamoto zipo. Ni kweli tupo, tunasubiria, tuko njiani tunaelekea mbinguni, lakini changamoto zipo. Lakini amesema tunashinda kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ndio maana tuna ujumbe ambao unasema hekima ya Mungu, jinsi ya kupambana na hali ngumu ambayo umekumbana nayo. Naamini mimi na wewe wote zipo hali ngumu ambazo tunazipitia. Sio maneno yangu, ni Biblia. Biblia imetuambia watu wote, mwanadamu yoyote ana changamoto. Wote tuna changamoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea, watu wote tuweze kusikia. Hapa tutakwenda kuona namna ambavyo Yesu alitatua changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitatua changamoto. Na sisi tunajifunza kupitia Yesu. Na Yesu wakati yupo hapa ulimwenguni, naye alikutana na changamoto pia, watu wa Na sisi tunajifunza kupitia Yesu. Na Yesu wakati yupo hapa ulimwenguni, naye alikutana na changamoto pia, watu wa Mungu. Alikutana na changamoto mbalimbali, lakini alizitatua katika hekima ya kimungu. Na sisi mtu Mungu wetu, Yesu wetu ndio kielelezo chetu kikuu. Tunakwenda kutizama yeye alipokutana na changamoto alizitatua vipi. Hivyo basi kupitia yeye na sisi ndio tunajifunza. Je, vile katika kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ajira zetu, kwenye ndoa zetu, tukikutana na changamoto tuzitatue vipi? Kielelezo chetu ambaye ni Yesu, vile ambavyo yeye alifanya, basi na sisi tunapasa kuweza kupitia katika njia zake. Kwa hiyo tutakwenda kutizama lipo tatizo ambalo lilitokea mbele ya Yesu, lakini akatumia hekima ya Mungu katika kulitatua tatizo lile, ambavyo hata mimi na wewe mtu wa Mungu tunapasa katika zile changamoto ambazo tunazo sasa hivi kuweza kuzitatua katika hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata kitabu hiki aweze kunisomea Yohana 6 mstari wa 5 hadi wa 13.
Wa 5 hadi 10 hadi 13.
Na 3.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi walivyowabakia wale waliokula.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona namna Yesu ambavyo aliweza kutatua hii changamoto ambayo ilimkabili. Yesu yupo na wanafunzi wake, yupo nyikani, tena sehemu za pembeni huko, anakutana na timu ya watu wana njaa kweli kweli, watu wengi sana na giza limeshaingia, na Yesu anapasa kuweza kuwasaidia kuweza kuitatua ile changamoto pale. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie namna Yesu ambavyo alitumia hekima ya kimungu katika kuitatua ile changamoto. Watu wako mbele pale, maelfu ya maelfu, watu wana njaa, na Yesu ndo anapasa kuweza kuwatatulia changamoto ile. Akatumia hekima na ile changamoto ikaisha. Tukitizama Biblia ametuambia kwamba kulikuwa na mikate michache na samaki wachache, lakini Yesu akatumia hekima ya kimungu, samaki wale wakaweza kutosha kuwalisha maelfu ya watu. Hapo tunatizama kwa sehemu moja au nyingine kati ya mimi na wewe watu wa Mungu. Kuna wakati tuna vitu vichache lakini mahitaji ni mengi. Unapokea mshahara wa 200,000, 300,000, lakini ukiangalia una watoto wa kuwasomesha, una mambo ni mengi sana ambayo yanapasa kutumia wakati unapambana na changamoto. Njia ambazo unapasa kutumia wakati unapambana na changamoto. Njia ya kwanza, lazima ujue cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue cha kufanya. Kuna wakati unakutana na changamoto. Sasa unapokutana na ile changamoto, unataka kuanza kuitatua.
Amina. Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa sababu alijua mwenyewe atakalotenda. Aliwauliza swali kwamba tupate wapi chakula cha kuweza kuwalisha watu hawa? Biblia inasema alinena vile ili kuwajaribu, kwa sababu yeye alikuwa ameshajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ameshaliona lile tatizo, watu ni wengi na ni ukweli wana njaa na mikate hakuna, ni michache na samaki wachache, lakini alikuwa ameshajua cha kufanya. Maana yake alikuwa ameshajua suluhisho la jambo lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Mungu inapaswa kabla ya kulikabili tatizo, yani inapasa uweze kuwa umeshagundua kwanza cha kufanya. Kama hujajua usianze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unawezekana ukaanza kwa panga, kumbe ile vita inahitaji risasi. Inawezekana wewe ukachukua mawe, unataka uanze wewe kama wewe kupigana na mawe, kumbe ile vita inahitaji nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza jambo kupambana bila kujua uanzie wapi, utakwenda kupambana na adui ambaye hujui kajificha wapi, hujui silaha zake ni nini, hujui unamwanzia wapi, hujui wewe na yeye kwa wakati huo nani mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, kabla ya kuanza kulikabili tatizo ni lazima tuweze kujua cha kufanya. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Lakini pia utaandika Kutoka 15 mstari wa 25, utaenda kusoma nyumbani. Yeremia 33 mstari wa 3.
Nitasoma Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kukuonyesha, watu wa Mungu. Katika changamoto unayopitia, Mungu anatamani uweze kumuita, aweze kukuonyesha cha kufanya, aweze kukuonyesha ufanye nini. Ndio maana amesema nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kuna wakati tunataka tu, yani ndio maana nakusisitizia katika maombi yako pia, jitahidi kumwomba Mungu, Mungu nionyeshe, nionyeshe cha kufanya. Nimechanganyikiwa, nipo kwenye hali hii, nionyeshe cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe unajikuta kuna wakati unaomba moja kwa moja, hata kile unachokiomba saa nyingine hujui, lakini ukimwambia Mungu nionyeshe cha kufanya, yeye ndo atakuonesha, mwanangu, pita hapa, tokea hapa. Naomba uweze kunisomea na hii Kutoka 15 mstari wa 25. Kutoka 15 mstari wa 25. Tafuta maarifa ya kimungu. Tafuta maarifa ya kimungu, watu wa Mungu. Si tumeokoka. Maarifa ya kimungu ndio yatakuwezesha. Sio umeokoka unapitia changamoto katika ndoa, unatafuta maarifa mitandaoni ili yaweze kukusaidia katika hilo tatizo. Unatafuta maarifa kwa watu wasiookoka ili uweze kupita hilo tatizo. Katika tatizo unalolipitia, tafuta maarifa ya kimungu. Biblia inasemaje? Yesu alivyokutana na matatizo kama haya aliyapita vipi? Ukitafuta katika njia ambazo wewe unazijua, utaanguka, utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio watu wa dunia hii, sisi tuna njia zetu na wale nao wana njia zao. Kwa hiyo usiwaige watu wa dunia hii namna wanavyotatua changamoto zao. Wewe una namna yako ya kutatua changamoto zako na wao wana namna zao za kutatua changamoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 15 mstari wa 25.
Nitasoma Kutoka sura ya 15 mstari wa 25. Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko.
Amina. Bwana akamuonesha mti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kukuonesha yeye cha kufanya. Kuna wakati wewe unataka kufanya kitu lakini Mungu hajataka ufanye hicho. Yeye anahitaji kukuonesha. Maji yale yalikuwa si mazuri. Musa akamlilia Mungu, Mungu akamuonesha mti. Alivyoenda kuuweka pale katika yale maji, yale maji yakawa matamu. Mungu alikuwa hashindwi yale maji tu bila kumuonesha Musa mti, alikuwa hashindwi yale maji tu yakawa matamu tu. Lakini Mungu anahitaji akuoneshe cha kufanya ili baada ya kufanikiwa umtukuze yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sio ushangae tu mambo yamekuwa, mwisho wa siku utakuja kusema kwamba sio Mungu, ni kwa uwezo wako. Lakini Mungu anahitaji akuoneshe cha kufanya kama alivyomuonesha Musa. Musa akiweka ule mti pale, maji akiwa matamu, hakika atamtukuza Mungu milele.
Nafasi ya pili, kama vile ambavyo alimpokea mwana mpotevu katika nafasi ya pili, hata kwako wewe inawezekana, mtu wa Mungu, hata kwako wewe inawezekana mama, hata kwako wewe inawezekana kijana wa kike na wa kiume. Mungu yupo na anakusubiria uweze kumuuliza cha kufanya, aweze kukuelekeza hata katika wakati huo uliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia pointi ya pili, inasema lazima uwe na mtazamo sahihi. Wakati unakabiliana na changamoto, lazima uwe na mtizamo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ipo mitizamo mingine ambayo sio sahihi. Naomba unisomee Yohana 6 mstari wa 7 na wa 8. Lazima uwe na mtizamo sahihi. Unawezekana ukawa ni muombaji sana, unafunga, unamtafuta Bwana, unaimba, lakini kumbe kinachokufelisha ni mtizamo wako. Unasema mbona mambo hayawi, lakini kumbe mtizamo wako sio sahihi. Ukirekebisha tu kwenye mtizamo wako, hata kabla ya kuomba mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mtizamo sahihi. Yohana 6 mstari wa 7 na wa 8.
Yohana 6
Mstari wa 7 na wa 8.
mstari wa 7 na 8. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simon Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanafunzi walikuwa hawana mitazamo sahihi, tena walikuwa wanamvunja moyo, wanasema kwamba tunayo mikate hii ni nini kwa ajili ya watu hawa? Wao walikuwa hawatizami kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatizama mitizamo ambayo sio sahihi, wanaona kushindwa, hawaoni kufanikiwa. Lakini Yesu ambaye yeye alikuwa na mtizamo sahihi, akawa anaona ushindi, anaona wale watu kupata kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kupitia mitazamo kama hii waliokuwa nao wao watu, kufanikiwa ni ngumu. Unaweza ukakaa unasubiri huoni matokeo, lakini kumbe mtazamo wako ndio umekukwamisha. Kwa sababu kama sio Yesu kuwepo pale, maana yake ule muujiza ulikuwa hautokei. Lakini hautokei kwa nini? Kwa sababu ya mtizamo wa watu wale waliokuwa nao. Yesu yeye kupitia ile mikate na wale samaki, madam vipo vile vya kuanzia, basi yeye aliona kufanikiwa. Hata wewe huenda kuna vya kuanzia kabisa, huenda una mtaji ni kidogo, lakini pa kuanzia unapo, lakini ukitizama unasema hii si kitu, haiwezi kunisaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda pa kuanzia kabisa unapo, lakini ukitizama unasema hii si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, kwa Mungu wetu kuna kila kitu. Kwa Mungu wetu inawezekana kila kitu. Mimi nakwambia hata kama upati mtoto, madam tumbo unalo, amini Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Madam tumbo unalo, amini kwamba ipo siku Mungu atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeangalia pointi inasema lazima uwe na mtizamo sahihi. Tutaangalia aina za mtizamo kwa haraka haraka. Ipo mitazamo mbalimbali. Namba moja inasema kuna mtazamo unaotafuta huruma. Kuna mtizamo unaotafuta huruma. Yaani unakuta mtu mtizamo wake yeye ni wa huruma. Hata akienda mbele za Mungu anaenda kwa huruma, huruma sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa huruma, wakati kumbe mbele za Mungu, kwanza Mungu anajua kama sisi tuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu sio kwamba hajui kama wewe kuna magumu unayoyapitia. Anajua vizuri tu, lakini alisema kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ipo, lakini Mungu anahitaji ule ambao umekulemea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Uupeleke moja kwa moja, usipindishe pindishe. Ule ambao unaona unakunyima usingizi katika ile mizigo uliyokuwa nayo. Huwezi ukaishi huna changamoto kabisa kabisa, huna changamoto katika hii dunia, hakuna. Changamoto lazima iwepo. Hata kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza Biblia inasema na kuendelea, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa changamoto. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba mimi na wewe changamoto tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, kama mambo yamegoma, unaona labda kodi imegoma, pitiliza moja kwa moja, Mungu nisaidie kodi. Ukinikwamua kwenye kodi Baba, mimi nimepita. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo kipofu, wakati Yesu anapita, anamwambia unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo hakutaka kuremba mwandiko. Alivyoona tu, bwana, mimi shida yangu ni macho. Ukinipa macho, hata kama sijaoa mke nitaenda kuona.
Ombi hata vinavyoeleweka, sema Baba, niko mbele zako Baba, fanya utakalo. Hunyoshi maelezo kwamba unataka nini. Mungu ana watu wengi wana changamoto, wenzako wanapeleka moja kwa moja, wewe unafika, Bwana fanya utakalo Baba, wanijua vyema Baba, wanijua vyema mtumishi wako. Nenda kamwambie Baba, nataka hiki, hiki ndo kimenielemea Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu changamoto watu zipo, na Mungu sio kwamba hajui kama wewe unapitia hayo magumu, anajua vizuri tu, lakini angalia kile kilichokuelemea kimoja, kipeleke mbele zake akutatulie. Kwa kupitia kutatuliwa hicho, na vingine navyo vinatatuliwa, vile vidogodogo navyo vinatatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtizamo, naomba unisomee Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza na wa pili. Yupo mama mmoja ambaye bado kidogo apishane na muujiza kwa sababu ya mtizamo wa huruma. Yaani amefika mahali badala ya kujielezea, utakuja hata uchelewe. Ndio yule mtu mmoja alitoa mfano anasema, umefika sehemu una shida na mkeka, umeenda kwa jirani, unahitaji mkeka ukakalie nyumbani kwako. Sasa umefika pale unaanza story, unajua mama fulani sijui nini na nini, kalikwenda kakarudi, mimi bwana na wageni, lakini mwenzako anapita moja kwa moja, mama Juma, naomba unisaidie mkeka, anapewa mkeka anaondoka. Na mimi nilikuwa nimeufuata, unaambia sasa wewe hujasema tokea mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kama umeiona kifungu.
Nitasoma Wafalme wa Pili sura ni ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemlia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ukisoma ule mstari wa kwanza, hakuna alichokiomba kwa Elisha. Hakuna alichokiomba. Yeye amepeleka malalamishi tu. Bwana, mjakazi wako mume wangu amekufa, sasa watoto wangu ndio wanataka waje wachukuliwe. Ndio hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna alichokiomba, lakini Mungu akamjaribu tu. Elisha akamwambia, unataka nikufanyie nini? Umetoa maelekezo mengi, lakini sijaelewa yale umeweka wapi. Unataka nikufanyie nini? Akamwambia, mjakazi wako ninayo chupa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia ninayo chupa, akapepesa macho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe inawezekana unajiona huna kitu, huna kitu, lakini kumbe una kitu. Mungu anaweza kupitia kwa mtu kama alivyopitia kwa Elisha, ukajikuta nawe katika kupepesa unasema, kumbe nina kitu fulani. Kwa kupitia kile Mungu ndo anakwenda kukufanyia. Lakini ukiwa na mtizamo wa kulalamika tu, utajikuta huoni kama una kitu. Yaani wewe ukitizama kwako unaona hamna kitu. Ukiangalia mwaka unauona kama mimi huu mwaka sio wa kwangu, sipati chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukirekebisha kwenye mtizamo, mtu wa Mungu, unaweza ukajikuta unashinda bila hata kuomba. Kuna mambo mengine wala hahitaji ufunge na kuomba, ni mtazamo wako tu. Yaani ni mtizamo wako tu. Mtu mmoja alitoa ushuhuda akawa anasema kwamba kuna mtu alikuwa anahitaji, alikuwa amekwama kodi huyo mama. Sasa amefika pale kwake hamuelezei, ni mchungaji, analia tu. Akimuuliza mama, shida yako nini? Haongei, akitaka tu kuanza mchungaji anaanza kulia. Kumbe shida ni kodi. Alivyomuelezea tu pale, bwana shida yangu bwana, nimefukuzwa na watoto wangu. Shida nini? Akaambia kodi. Shilingi ngapi? 150,000. Pale pale mchungaji, matatizo mengine unazungusha pale pale, mchungaji kaingia mfukoni, kampa ile hela, anacheka, mchungaji nitakuja bye, hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo pale limekwisha, tatizo limeisha. Kwa hiyo mambo ya kulalamika yatakusababisha kwanza usijione kama una kitu. Yaani wewe ujione ni mhitaji, yaani wewe unajiona ni mhitaji, kumbe kuna kakitu kadogo ambako hako hako Mungu angeanza nako. Hako hako Mungu angeanza nako. Mtazamo wa pili, kuna mtizamo wa kushindwa. Mtizamo wa kushindwa huu ukiwa nao kila kitu utajiona huwezi. Yaani unaweza ukaambiwa hiki, mimi siwezi. Yaani kila utakachoambiwa, mimi mwenzenu siwezi, labda fulani mimi siwezi. Bwana nitakuwa na wewe, tuna sikukuu ya wamama, utasimama pale mbele, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa tu hiki, bwana mimi siwezi. Bwana nitakuwa na wewe uanze kabiashara, umekaa nyumbani sana na wewe ukafungue, mimi kukimbizana bwana siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kila kitu huwezi. Na ukishakuwa na mtizamo wa kushindwa umekufunga. Lakini ukianza Huwezi kuanza kusimama mbele ya kanisa watu wote, lazima uanze kusimama kwenye watu wachache. Kwa hiyo utaanza kwenye zoni, kule kwenye zoni yako ujitahidi upambane pambane uweze kufundisha. Baada ya kusimama kule utapata uzoefu wa kuweza kusimama mbele za watu wengi. Basi mtazamo wangu ukabadilika, kumbe naweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe vitu vingine vilivyotuzuia katika maisha yetu ni mtizamo. Ukibadilisha mtazamo wako utajikuta upo katika eneo ambalo kwa akili zako mwanzo ulikuwa unajiona huwezi. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sisi wote ametuwezesha. Sema ni mitizamo tu ambayo ukiamua kuibadilisha huhitaji hata maombi, unajikuta umesonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa mwisho, kuna mtazamo wa kulaumu. Mtazamo wa kulaumu. Naomba unisomee Yohana 5 mstari wa 5. Yohana 5 mstari wa 5. Mtazamo wa kulaumu. Huu mtazamo ni mbaya sana. Yaani unapolaumu, cha kwanza bidii yako yote inakufa. Yaani wewe unajiona kama huna hatia, unalaumu. Mimi yote haya ni kwa sababu babangu hakunisomesha. Maisha yangu haya magumu kwa sababu babangu hakunisomesha. Kwa hiyo unajikuta bidii ya kupambana inakufa, halafu unajiona huna hatia, unajiona hufai kupambana kwa sababu mimi sio mimi, babangu hakunisomesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kama ungeachana na ule mtazamo na ungefuatia, ungetizama na ni shuhuda za watu mbalimbali, ungekutana na watu ambao hawakusomeshwa na baba zao, lakini wao walienda wakajipambania wenyewe na wakafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakubadilisha mtazamo. Kwa hiyo njia nyingine pia ya kubadilisha mtazamo, watu wa Mungu, ni kufuatiliza shuhuda. Inawezekana tatizo unalopitia ni dogo sana, lakini shuhuda ya kwanza pia tunazipata kwenye Biblia. Biblia, namna ambavyo Mungu aliwatendea watu katika Biblia, wakina Hana. Ukisoma habari za Hana, namna ambavyo Mungu alimtendea, alikuwa hapati mtoto akamtendea, inakutia nguvu. Halafu unaona kama inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu mtazamo wa kulaumu ni mtazamo mbaya. Naomba uweze kunisomea Yohana 5 mstari wa 5.
Tasoma Yohana 5 mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38.
Vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Walivyoketi chini moja kwa moja, hata wewe changamoto ile ambayo unapitia, ukipata ujasiri utajikuta unamketisha kwanza shetani chini. Bwana Yesu asifiwe. Usikabiliane nalo tatizo, shetani unakabiliana naye, naye